Nashukuru sana. Majina yangu Ananilea Nkya na mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania. Mimi nitaongezea tu kwamba ni kwa nini tunahitaji katiba sasa na mapema kuliko hii ambapo serikali inasema inatoa kwanza elimu kwa miaka 3, elimu ambayo ilishatolewa wakati tume ya Jaji Warioba ilikuwa kazini kukusanya maoni ya wananchi. Kama mtakumbuka, nchi yetu iliingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92. Na nchi yoyote ikiwa inabadilisha mfumo wake wa utawala, kitu kikubwa ambacho lazima kifanyike ni kubadilisha katiba na kuandika katiba mpya. Tanzania ilipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92, haikubadilisha, haikuandika katiba mpya. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi vya siasa umekuwa ukiendeshwa katika mfumo wa chama kimoja cha siasa. Na kwa tafsiri yake ni nini? Kama mfumo wa vyama vingi unaendeshwa kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa, maana yake mfumo haiendeshwi katika mfumo wa vyama vingi na haiendeshwi katika mfumo wa chama kimoja. Tafsiri yake ni kwamba nchi imekuwa ikiendeshwa katika hali ambapo hakuna mfumo unaoweza kusimamia, kwa mfano serikali inaoweza kusimamia wananchi wakafanya kazi zao, unaoweza kukasimamia rasilimali za wananchi vizuri. Kwa hiyo tuko kwenye mfumo ambao ni fake, yani vyama vingi lakini katika vinaendeshwa kwa yake. Tumeyaona. Kwa sababu kwa nini kunakuwa na vyama vingi vina kazi gani katika nchi? Vyama vingi au chama cha siasa, vyama vya siasa ndio milango ya kupitia watu kugombea nafasi za uongozi. Na ili nchi yoyote duniani iweze kupata maendeleo kwa kutumia rasilimali zake, ni lazima ipate viongozi bora. Narudia, ni lazima nchi iweze kupata viongozi bora. Na viongozi bora wanapatikana kwa kupitia sanduku huru la kura. Na sanduku huru la kura. Lakini kwetu hapa Tanzania mmeona nyinyi waandishi wa habari kwamba tangu siasa za vyama vingi zimeanza mwaka 95, mmeona jinsi wakati wa uchaguzi inakuwa kama ni vita. Lakini mmeona pia kwamba wakati wote huo, kwa sababu hatukutengeneza katiba mpya ya kueleza vyama vya siasa vitakavyoendesha siasa zake, mmeona kabisa kabisa kwamba vyama vya shindani, mimi naviita vya ushindani, vinavyoshindana na chama tawala CCM, vimekuwa vikichukuliwa kama maadui wa nchi. Wako watu wamepoteza vijana wao wa kike na wa kiume kwenye masuala ya siasa bila sababu yoyote, kwa sababu tu anachukuliwa ni adui. Na wako Watanzania wengi ambao wangeweza kutoa uongozi bora, lakini wanashindwa kuingia kwenye siasa kwa sababu wameona siasa sio sehemu ambayo wanaiweza wao. Kwa sababu siasa zimekuwa za kibabe, hazina mfumo wa kusimamia siasa ziendeshweje kistaarabu, ili mwisho wa siku inapofika zoezi la uchaguzi, Watanzania waweze kuchagua watu miongoni mwao bila kujali amepitia mlango gani, yani chama kipi cha siasa, awe mwanamke au mwanamume, amepitia chama gani, chekundu, cheusi, kijani, haijalishi, lakini yule mtu ambaye anaweza kutoa uongozi bora kama rasilimali muhimu namba moja ya kusukuma maendeleo. Watanzania tumeshindwa kufikia hapo kwa sababu nchi yetu haina katiba ya kuendesha siasa za mfumo wa vyama vingi. Na tafsiri yake ni nini? Tumeona katika miaka ya karibuni baada ya vyama vingi kuendeleza hii siasa kwamba hata tunaposema kwamba ni chama kinaingia madarakani, kwa sababu serikali yoyote inaendeshwa na chama kinachokuwa madarakani, lakini kwa sababu Tanzania iko katika dunia, na dunia ambayo sasa hivi uchumi umeingiwa na makuadi, yani kwamba mataifa Masuala ya kibepari, mataifa ya kibepari, mataifa yanatafuta fedha, yanatafuta mali kwa namna za kijangili na za kijangili, na wanafanikiwa sana kupata mali katika nchi za Afrika kwa sababu wanajua Afrika haikupokea mfumo wa vyama vingi, iliona kwamba ni hatari, kwamba haitaki chama, watu hawataki huo mshindani wa vyama. Kwa hiyo kwa sababu nchi zimekuwa zikiendeshwa kama Tanzania haina mfumo wa halisi wa vyama vingi, kwa sababu haijakutengeneza katiba mpya ya kuweza kufanya mfumo wa vyama vingi uweze kufanyika vizuri na kwa ustaarabu ili tuweze kupata viongozi. Umekuta kwamba ndio unaweza kukuta hata unachozungumza sasa hivi cha DP World, ukiona mataifa ya magharibi wanavyokuja kuchukua mali zetu na ardhi zetu, ni kwa sababu wamepata huo mwanya, kwa sababu nchi yetu haina katiba mpya ambayo inawezesha Watanzania kuweza kusimamia mali zao, kupata viongozi ambao wanasimamia mali zao. Unakuta kwa sababu nchi haiongozi, haina sheria au katiba ambayo inasimamia watu waweze kuchaguliwa katika sanduku huru la kura, watu wamepora uongozi. Kwa hiyo katika Tanzania ya leo unaweza kukuta mtu ambaye alikuwa ni mwizi, jambazi, fisadi, mwizi wa kutupa ndio anaitwa waheshimiwa, kwa sababu mfumo umeshindwa kupata viongozi bora kupitia sanduku huru la kura. Wale ambao wanaweza kuwa na mahusiano na makuhani wa dunia wanachukuliwa na makuhani wa dunia, wanaiteka serikali. Unakuta ndio hao sasa wanakuwa viongozi. Kwa hiyo wananchi hawasikilizwi, kauli za wananchi hazisikilizwi, wito wa wananchi hausikilizwi, chochote wanachokisema wananchi hata waseme vipi hawasikilizwi. Tafsiri yake ni kwamba hata kile chama tawala tunafikiria kwamba CCM iko madarakani. CCM iko madarakani jina, yani kama ilivyo kwamba hakuna ni mfumo wa vyama vingi ni bandia, kwa sababu hauendeshi, hatukuweka mifumo ya kuendesha mfumo wa vyama vingi kwa uhalisia. Na vile vile chama ambacho kinakuwa kinatawala kinakuwa ni bandia, ni jina kwamba kuna chama cha kilichoko madarakani, lakini ukweli hakuna chama kilichoko madarakani chenye nguvu. Maana chama chochote kikiwa na nguvu cha kuweza kuisimamia serikali yake, unaona ile mifumo yake ikifanya kazi, ikiwa ya kwanza kabisa kuidhibiti serikali. Kwa mfano, kama serikali inakuwa imeingia kwenye mkataba ambao wananchi hawautaki au wanaona kabisa unaathiri uhuru wa nchi au unachukua rasilimali za nchi, kwa hiyo wale wanaokuja kwa jina la uwekezaji wanakuta wao ndio wanachota mali za dunia, lakini unakuta kile chama tawala kwa sababu serikali yao imetekwa na hao makuhani kwa namna mbalimbali, iwe ni rushwa, iwe ni nini, kwa sababu wako makini, kwa sababu wao wanaangalia hapa Tanzania kuna kitu gani. Kwa hiyo na wenyewe wanakwenda kukifuata hicho kitu na wako tayari kutoa rushwa kwa namna yoyote. Na mifumo kama hii, kama hakuna katiba inayosimamia mfumo wa vyama vingi, tafsiri yake hakuna sheria inayofuatwa, mambo yanakwenda rojorojo, mambo yasiyofaa unakuta ndio yako katika nchi. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba hata chama kilicho madarakani kama kweli kinataka kumsaidia rais aliyeko madarakani sasa, huu awamu ya sita, aweze kuiweka Tanzania katika hali nzuri ambayo hatutaibiwa tena na makuhani wa dunia, wahakikishe kwamba wanakuwa wa kwanza kabisa kusimamia serikali yao iweze kuhakikisha kwamba katiba mpya inapatikana haraka iwezekanavyo. Kwa sababu hicho chama tunachosema kiko madarakani sasa hivi ni bandia tu, kama vile ambavyo mfumo wa vyama vingi ni bandia. Na hata kama kikiingia chama kingine katika mfumo bandia ambao hauna katiba mpya inayoongoza, hatuwezi kufika popote kama taifa katika kulinda rasilimali zetu, katika kuhakikisha kwamba rasilimali za Tanzania zinalindwa, kwa sababu Tanzania haiwezi kupata viongozi bora kwa kupitia sanduku huru la kura. Si kama nimeeleweka, waandishi habari?
Nashukuru sana Dokta, kwa sababu ya muda ndugu zangu waandishi.
Ndio.